Tukiwa tunaendelea kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi pamoja na maelezo ya taarifa kwa undani, hakikisha kwamba umesubscribe. Kama bado nikwambie, karibu ufanye hivyo ili kuweza kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia hata kunako medani za kimataifa. Mimi ni Kevin Novat, endelea kuwa nami, ambatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa taarifa niliyokuandalia. Imeelezwa kuwa Simba imeanza mazungumzo na mshambuliaji wa Orlando Pirates nchini Afrika ya Kusini, Kwame Peprah, raia wa Ghana, kwa ajili ya kumsajili kuelekea msimu ujao, huku thamani yake ikitajwa kuwa ni euro za Kimarekani 250,000 sawa na milioni 608.6. Simba imepanga kuiboresha ama kukiboresha kikosi chao ili kufika malengo ya kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Timu hiyo mara ya pili mfululizo imefika hatua robo fainali michuano ya kimataifa na mara ya mwisho msimu huu ambako ilitolewa katika kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates. Takwimu zake msimu huu kwenye ligi kuu ya Afrika zinaonyesha kuwa amecheza mechi 22 na amefanikiwa kufunga mabao 5 pekee kwa ujumla tangu aanze kucheza ligi hiyo. Ametua kwenye michezo 45, ametumika kwenye michezo 45 na kufunga mabao 14 huku thamani yake ikiwa ni euro 250,000. Hii ni kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market. Kwa mujibu wa mmoja wa mabosi kutoka bodi ya kurugenzi ya timu hiyo, ametueleza kwamba kocha mkuu Mhispania Franco Pablo Martin ndiye aliyependekeza usajili wa Peprah ambaye ana umri wa miaka 21 tu na amekuwa akitumia zaidi mguu wa kulia. Bosi huyo amesema kuwa Pablo Franco Martin amemwona mshambuliaji wakati wa timu hiyo ilipovana dhidi ya Pirates katika mchezo miwili wa kwanza hapa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na ule marudiano uliochezwa Afrika ya Kusini. Ameongeza kuwa kocha huyo amewasisitiza mabosi kuhakikisha wanafanikisha mipango na kuweka sawa kumsajili mshambuliaji huyo kama wanataka kufanya vizuri kimataifa. Tayari kocha amependekeza kuachana na washambuliaji wawili wa kigeni ambao ni Kagere Meddie pamoja na Mugalu ambaye ni Chris, ambao wameonekana kushuka kiwango katika msimu huu. Pablo anaamini kuwa kukosa mshambuliaji bora wa viwango vya juu ndio sababu ya kutokufuzu hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho, hivyo ameomba wasajiliwe washambuliaji wawili tishio. Hivyo kocha amependekeza Kwame wa Orlando Pirates ambaye huenda wakakutana na kikwazo kumpata kutokana na Pirates kuonekana kumhitaji zaidi mshambuliaji huyo. Meneja wa habari mawasiliano wa timu hiyo Ahmed Ali amezungumza usajili wa msimu ujao na kusema kuwa kocha amevutiwa na wachezaji wengi ambao ngumu kuwaweka wazi kwa hivi sasa, anaonekana kuwahitaji katika msimu ujao. Kama mipango ikienda vizuri, basi wachezaji hao wote ambao wanahitaji watatu kuicheza Simba katika msimu ujao ambao tumepanga kufika mbali kimataifa, amesema Ahmed Ali wakati akieleza kinaga ubaga. Hiyo ndio taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa Simba wenyewe wameutazama ukame wa mabao ambao msimu huu umewakumba, huku kocha akilalamikia kwamba zimekuwa zikitengenezwa nafasi nyingi, lakini ukame, namna kuconvert na kubadilisha nafasi kuwa goli imekuwa tatizo kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hiyo ndiyo miongoni mwa vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia imetengeneza ukame wa mabao na kumsababisha kocha huyo kuandika ripoti ya kuhitaji washambuliaji wawili tishio, huku pia akiagiza kuachwa kwa wachezaji wawili ama strikers wawili, Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na mwenzake Meddie Kagere, ambao wote hawa walifanya vizuri sana katika kipindi kilichopita, lakini hivi sasa bado hawanaonekana kutokufurukuta, ikiwa imesalia michezo michache sana kuelekea mwishoni mwa msimu huu. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Kama ulifanikiwa kumuona mchezaji Kwame Peprah, je, una mtazamo gani? Maoni gani? Ni miongoni mwa wachezaji ambao unafikiri anaweza kuwa suluhisho katika eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club?